Walaqad zayyana samaa dunya bizinati lilkawakib. Hii samaa dunya, tukiingia hiyo solar system utaona ajabu. Nyota kubwa katika majumui ya shamsi ni Almushtari. Waswahili wameichukua hii nyota wameitia kwenye uganga. Katika shida Waswahili, nyota zina kazi yake mbali, hazina habari, hazijui tufanya nini, zenda kwa wakati wake. Tumekwenda kutia katika uganga. Ndio watu, kuna Mushtara, kuna Utaridi, sijui kuna Zuhali. Wewe parika maskini Zuhali hana habari, ho Mushtari mwenyewe hana habari, tuwapa kazi hata hawajui. Na mashekhe hula pesa kwa kuangalia nyota, piga dharba mapesa tu. Bwana, nyota yako mzuhali wewe. Alikwambia kwa Zuhali afanya kazi. Zuhali ni nyota yenda kwa njia zake, yaangia kwa njia zake, yapambana na zina madar. Wasamaa rafaha wa wadaa almizan, mbingu imenyanyuliwa kisha imekuwa mizani. Kila nyota iko kama mezani ya geometrical, sio alhandasia, almutawali alhandasia. Sijui tuelewa mutawali alhandasia ni kitu kupanda mara ile ile, 2 kwa 4, 4 kwa 8, 8 kwa 16, 16 kwa 32, 32 kwa 64, 64 kwa 128, 128 kwa 256 mpaka ufikie mwisho. Hisabu hii ni hatari kubwa sana. Hisabu kama hii ni hatari. Sasa hizi nyota za ardhi hizi zimepishana namna hii. Iko hisabu moja tu imepotea, ndio kuonekana kuna nyota zilivunjika. Maana hizi majumua shamsia ilikuwa ni mkate mmoja. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Katika sura hii mbele utaona maneno kama haya. Katika muujiza yake hapa hawakuona makafiri, Mwenyezi Mungu akusema hawakuona watu, hawakuona nani? Makafiri. Maana ni elimu hapa hapa, ukisoma baada ya aya 10 tu utaziona maneno haya. Fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Qur'ani imesema makafiri ndio watakaokuona elimu hii. Na katika muujiza Waislamu walisomea sana jiografia, walisomea sana ilmu al-kauni, walisomea sana, lakini masala haya hawakuyagusa mpaka wamekuja makafiri ndio wameyagusa. Na Qur'ani inasema ataka kuona mwanzo nani? Ni makafiri. Na wakaja makafiri wakayaona. Na hii katika muujiza ya Qur'ani. Kwa zilikuwa kitu kimoja, mwezi, ardhi, jua na zile Mushtari, Zuhali, Utaridi, Mirikhi, zote zilikuwa ni kitu kimoja. Fafataknahuma, tukaziapusha. Ardhi haiwezi kukalika, ikakalika mpaka tukafika hapa tulipofika. Tukiangalia masala ya mbingu, si hatujakwenda mahala, tuko katika majumuati shamsia. Kuna nyota Mushtari ndio kubwa kabisa kushinda ardhi mara 1400. Kuna nyota nyingine zilizogunduliwa sasa, Neptune, Pluto, Uranus, zikaongezeka hesabu, na tarajia zitagunduliwa tena nyota nyingine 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 mpaka haijulikani elimu. Kitu kilichopatikana katika asamai dunia ni majara. Majara galaxy ni mkusanyiko wa nyota nyingi sana sana, karibu ya 1049 milioni majara moja, na ziko majara 1016. Sisi tuko katika majara atariqul labani, Milky Way, sisi tuko katika atariqul labani na nyingine na nyingine. Kuna nyota nyingine sampu, tukitaka kuhesabu ni Mwenyezi Mungu ameonyesha kudra yake sana katika mbingu. Kuna nyota ambayo ikisababisha watu ni Shira. Waarabu walisomea Shira wakahuiabudu, sababu ndio nyota itoka kwa wakati na kutoka na kuchwa kwa wakati, na inakwenda kama jua, na kwa karibu ndio yang'aa zaidi, lakini iko mbali sana. Wazungu wameisomea, wanaita Sirius. Nyota kama ile inang'ara, ndio Mwenyezi Mungu asema wanahu wa rabbu Shira. Kuna nyota yaitwa Ayuk, dog star. Kuna nyota inaitwa Rijul Jabari, wazungu wanaita Rigel. Hizi ni nyota ambazo kwamba zang'aa kushinda jua mara mamilioni. Leo jua litawekwa pale hatulione, na leo ile nyota itakuwa kwenye jua tutachomeka sote.
Basi tukitaka kutembea kumekwenda mpaka kumefika huko juu, mpaka imepatikana nyota mpya za mbali kabisa, mwendo miaka 50 kwa mwangaza. Hakuna kitu kinakwenda haraka kama mwangaza. Mwangaza unakwenda kwa second moja, nukta moja inakwenda 300,000 kilomita, au inakwenda maili 186,000 kwa nukta moja. Basi kuna nyota mwangaza wake kutoka kule mpaka huku wataka miaka 200, miaka 300. Jua letu kutoka mwangaza mpaka kufikia kwetu yataka dakika tu kidogo na thania kidogo, dakika 8 na 8 na thania 18. Basi Mwenyezi Mungu akwambia, ndio akatwambia hapa katika mazungumzo yake, wama khalaqna samaa, hatukumba hii mbingu ya karibu tu, sio ya juu.